Miti ikiyumba, kivumbi nacho kikitifuka, baadhi ya Wakenya wakikosa amani kwani upepo mkali umevuma. Ndiyo mtafaruku ulioshuhudiwa sehemu tofauti humu nchini, wataalamu sasa wakiashiria kuwa ni mkusanyiko wa mawingu yaliyo na nguvu.
Wingu moja ambalo linajulikana liko na uzito kuliko wingu mengine. Hilo wingu kwa jina la kisayansi tunaita cumulonimbus cloud. Hilo wingu linakuwa na nguvu nyingi sana wakati limejijenga na kuwa kubwa sana. Chini yake kunakuwa na msukosuko mwingi, ile tunaita turbulence, hivi ya kwamba hata ndege haziwezi kupita pahali hilo wingu liko.
James akiongeza kuwa upepo huo huvuma ikiwa karibu kunyesha.
Kuna upepo mkali ambao unavuma kutoka chini ya hilo wingu tunaita cumulonimbus cloud, na ndio ilitokea jana, ijapokuwa uzito wake sana haukuwa hapa kwetu Nairobi, lakini kuna sehemu tuseme kama Zavoi kuelekea upande wa Kwale na sehemu zingine zinazopakana na mlima Kilimanjaro.
Kulingana na jinsi mawingu haya yanavyokusanyika, mekundu yakiashiria uzito wa upepo unaoshuhudiwa, hili likitokana na jinsi bahari ya Pacific ilivyo na joto jingi, hivyo basi kubadili bahari Hindi kuwa na unyevu utakaopokelewa kama mvua.
Kufikia Disemba tumesema huenda mvua ikawa ya hali ya juu sana.
Idara hiyo inapoonya kuwa huenda upepo huo ukashuhudiwa tena hivi karibuni kaunti ya Kirinyaga. Mtu mmoja amehofiwa kufariki kutokana na upepo huo mkali uliotikisa sehemu hiyo jana jioni.
Na alipoenda kurekebisha aerial ya TV yake, kumbe upepo ilileta itilafu ya stima, ikamkamata na ikamgonga, ikaweza kumuua.
Tofauti na dhana ya kwamba upepo ulioshuhudiwa hapo jana umesukuma mawingu ya mvua mbali, idara ya hali ya anga inatabiri ya kwamba mvua ya vuli huenda ikashuhudiwa maradufu ya inavyotarajiwa. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.